Ihefu aliocheza dhidi ya Yanga kule Mbarali na Yanga kupoteza kwa bao 2-1, ndio Ihefu hii ambayo imecheza na Simba leo na kupoteza 2-1.
Of course ni hiyo hiyo kwa maana ya ubora, bado ilikuwa na ubora, lakini kitu kikubwa ambacho nimekiona ni Ihefu na takwimu nzuri dhidi ya hizi timu kubwa. Kama utakumbuka msimu uliopita, timu pekee ambayo ilichukua alama 6 kwa Ihefu ilikuwa ni Simba peke yake. Lakini Yanga alichukua alama 3, Azam alichukua alama 3, pamoja na KMC kwa zile timu za Dar es Salaam. KMC alifungwa Mbarali, Yanga alifungwa Mbarali, Azam alifungwa Mbarali, Simba pekee ndo alishinda kule mabao ya Jean Baleke. Ile inawatengeneza Ihefu kuona kwamba wanaweza dhidi ya hizi timu kubwa. Kama wanaweza kuzibana mbavu Mbarali, sasa wanataka kuonesha upande wa pili wa shilingi kwa maana ya kucheza nao kwa bana mbavu na hapa. Ndio maana umeona Ihefu leo imekuja tofauti. Tarajia hivyo mechi dhidi ya Yanga watakuja tofauti, mechi dhidi ya Azam watakuja tofauti, kwa sababu tayari Tanzania inaimba kuhusu Ihefu na maajabu yao juu ya Yanga Afrika, juu ya Azam FC. Kwa hiyo wanataka kuendeleza tena ile tabia.
Kwa mechi hizi mbili tulizozitazama jana na hii leo, Yanga akicheza dhidi ya Singida, leo Ihefu akicheza dhidi ya Simba, tutegemee dabi ya namna gani ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 5 Novemba mwaka huu?
Bahati nzuri kwanza wametie points. Kwa sasa hivi Simba na Kiporo, lakini wote wana alama zinazofanana, alama 18, sio? Wamecheza raundi zinazofanana. Hii inafanya kuwa dabi nzuri sana kwa sababu ukiachana tu na ubora wa vikosi vyote inaenda kuongeza kitu kwenye points. Young Africans anaamini akimfunga Simba ana hata lile gap lake la pointi 3, hata kama atashinda basi labda afunge mabao mengi kupindukia ili amkute. Lakini Simba anaamini akimfunga Young Africans maana yake atakusanya alama 6 zaidi ya mpinzani wake ambaye ni Yanga. Kwa hiyo kila mmoja anakuja na objective yake. Ya Simba azidi kumkimbia Yanga, azidi ku close lile gap. So itakuwa mechi moja ngumu sana, mechi moja nzuri sana kutokana na hayo mazingira ya points ambazo wako nazo. Young Africans tayari ameshapoteza mchezo mmoja kwenye ligi mpaka sasa, sifikiri kama anafikiria kupoteza mchezo mwingine unaofuata. Simba anaingia na confidence kwenye hiyo mechi. Of course hakuna anaingia kama underdog kwa sababu wote ni bora. Lakini Simba anaingia na confidence ya kuto kupoteza katika ligi mpaka sasa tangu Robertinho amekuja, ya kumfunga Yanga michezo miwili iliyopita, ule wa ngao ya jamii, lakini pia mchezo wa ligi hapa wa mwisho. Hizo ni confidence ambazo zinaongezeka kwenye kikosi cha Simba, sio? Kuchukua alama 3 kama watazichukua na kuongoza kwa gepo la alama 6 miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza. Pengine inawezekana ikawa sare.
Tumtazamie mchezaji Moses Phiri ambaye amekuwa na kuingia kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sport. Na zipo tetesi inasemekana Moses Phiri anaweza akaondoka kwenye dirisha dogo la usajili. Endapo Moses Phiri akaondoka Simba Sport, nadhani Simba anaweza kuwa ameondoka na mchezaji ambaye ni mzuri na ikawa imewapa changamoto kwa namna moja ama nyingine.
Hilo swala la kuondoka sijasikia, lakini nachojua mimi Moses Phiri ni mchezaji bora sana. Hiyo ndo nachojua. Bahati nzuri nilikuwa namjua Moses kabla ya kuja Tanzania. Akiwa na Zesco United, akiwa na Zanaco. Alikuwa na kiwango bora sana. Karibia kila msimu anakufungia 10 plus goals. Sio? Moses Phiri ambaye kawahi kuwa top scorer kule, kawahi kuwa MVP wa ligi ya Zambia, miongoni mwa ligi ambazo zimepiga hatua sana kwenye mpira wa miguu. Tabia yake ya kufunga, of course makocha wengi walikuwa na struggle juu ya position, kumtumia tumtumie wapi, sababu haonekani kama namba 9, haonekani kama namba 10, lakini anafunga sana mabao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuwa naye pale juu, sababu anafanya rotation pale mbele pote. Kwa hiyo mchezaji mwenye potential namna hiyo ambaye anakupa huduma ya kufunga, nafikiri ndio huduma bora zaidi. Inawezekana kuwa na mchezaji hata control 2 3 hawezi kupiga, lakini kama anaweka mpira kwenye wavu ndio kinachofanya mashabiki waje uwanjani, ndio kinafanya timu zipate fedha, zipate makombe, kuweka mpira kwenye wavu. Hiyo ni sanaa ambayo Moses Phiri anayo. Kwa hiyo kuwa na Moses Phiri kwenye kikosi cha Simba, nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajivunia sana, na unaona hata mapenzi ya mashabiki. Mechi mara kadhaa wamekuwa wakimuulizia Moses Phiri. Nafikiri kelele zinakuwa zinapungua kidogo kwa sababu ya Jean Baleke ambaye naye anafunga sasa hivi ana goli 6. Amefungana na Stefan kwenye kufunga. Kwa kidogo kelele zinapungua, lakini mashabiki wa Simba walimuona Moses Phiri last season kabla ya kupata injury dhidi ya Kagera, alikuwa akifunga sana mabao. Kwa hiyo ile kumbukumbu inawafanya waendelee kuamini kwa mchezaji huyu. Umeniuliza swala kama ataondoka. Kama ataondoka Moses mchezaji mzuri. Sasa kama ataondoka sijui itakuwaje maisha nje ya hapo. Kocha anaweza kaangalia alternative nyingine kwa sababu ana strikers wengine ambao hawatumii kama Chilunda. Leo ndo kacheza mchezo wake wa kwanza official. Lakini Sifikirii mimi kama Simba anaweza kumwacha Moses Phiri. Labda uwe mkataba umeexpire au katokea mtu anataka kumuuza, lakini kwa performance ambayo anaionyesha, hii mechi ya pili anaipa pointi 3 Simba. Mechi ya kwanza ilikuwa dhidi ya Singida kule Singida, sio? Ameingia kaenda kuipa alama 3 hii mechi ya pili. Kwa hiyo ana alama 6 Moses Phiri katika alama 18 ambazo Simba wako nazo. Sasa fikiri mchezaji wa namna hiyo kama unaweza kumwacha.
Nashukuru.
Ghalib, awali walikuwa wanalalamika sana mashabiki wa Simba kwamba walikuwa washindani wanacheza lakini hawapati mabao, lakini sasa hivi wakicheza mechi lazima waruhusu goli kila mchezo. Pengine kwenye hili unazungumzia.
Changamoto wako nayo kwenye kuruhusu mabao, namba zidanganyi. Hiyo wala sio mimi wala sio wewe wala sio mtu mwingine. Namba ziongopi. Timu yao inaruhusu sana mabao. Ina wachezaji wa bora sana. Yaani Henock Inonga pamoja na Che Malone ni miongoni mwa best defenders ambao mimi nawafahamu. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto. Sasa kuna makosa ambayo wanayafanya wao wenyewe ya kutokuelewana vizuri. Nafikiri wanahitaji game time zaidi ili wazidi kuelewana. Lakini pia wote wanaonekana kama half back four zaidi. Yaani hakuna center half, yule mtu wa mwisho ambaye anamaliza haonekani, anaonekana wote wanaenjoy kwenye kukaba, kwenye kucheza kwenye hiyo role ya number 4. La ziada ya hapo, nafikiri ukiona timu inapokea sana mabao, basi changamoto haipo kwa golikipa tu wala haipo kwa walinzi tu, timu yote kwa ujumla wake. Simba ukirejea takriban misimu mitatu nyuma, ile Simba hatari sana. Ilikuwa ni Simba ambayo safu yake ya ulinzi ilikuwa ipati kashikasha. Kina Pascal Wawa walikuwa wapate shida kubwa, golikipa Aishi Manula alikuwa anasoma gazeti kwa sababu walikuwa na control kwenye midfield. Timu ikicontrol midfield vizuri, basi manake hata walinzi wanakuwa na relax, golikipa anakuwa na relax. Lakini hapa katikati timu yao imeonekana kwenye controlling of midfield kidogo kuna changamoto. Yaani hawa control vizuri kwenye safu ya kiungo. Wana viungo wazuri lakini controlling kidogo inakuwa changamoto. Kwa hiyo kama control ya kiungo inashindikana, maana yake walinzi watakuwa exposed, watakuwa wanafikiwa mara kwa mara na wapinzani. Na Simba inafikika, yani Simba mechi zake karibia zote anazocheza, wapinzani wanafika.
Ukitoa sio bora.
No, sio maana yake. Ndio maana nikasema kuwa ni timu yote kwa ujumla. Nilianza kwa safu ya ulinzi, nikasifia safu yao ya ulinzi na ulinzi bora. Baadaye nikaja nikatoa mifano wa miaka kadhaa iliyopita kwamba walikuwa safu yao ya ulinzi iko imara, haiguswi au haifikiwi sana kwa sababu walikuwa na control kwenye kiungo. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kupata safu ya ulinzi. Na timu ikiwa inaruhusu sana mabao, haimaanishi kwamba safu ya ulinzi peke yake ni mbaya. Timu yote, unajua timu inaanza kukaba kwenye mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza juu kule, maana yake Saido, Chama, Baleke, Kibu Dennis, wale ndio watu wa kwanza kwenye marking. Yaani wale ndio waanze kukaba kule, mpinzani asije. Mpinzani akipita kwenye ile line, akija kwenye line ya pili, viungo wafanye kazi yao, wamzuie huyu mpinzani asipite. Mpinzani akipita hapa akaja kwenye line ya tatu, maana yake hao ni defenders, ndio line ya mwisho. Lakini line ya kwanza imeshindwa, line ya pili imeshindwa, hii ni line ya tatu. Ikishindwa wao, tunasema hii timu ina safu mbovu ya ulinzi. Nope, timu yote kwa pamoja.
So umezungumzia ubora wa Simba. Vipi kwa Ihefu kwenye mchezo wa leo?
Nilizungumzia pia ubora.